Wale watu walikuja, walienda kwa Huduma Center kufanya replacement ya IDs. Kuna wale watu walipoteza ID na wengine pengine walikuwa nataka kubadilisha particulars kutoka mwezi wa 9 mwaka wa 2023, last year, mpaka Julai mwaka huu. So hizo IDs zimeletwa, ziko kwa Huduma Center Embu. Ni idadi ya IDs 6,400, na hizo IDs zilikuwa zimekuwa processed kupitia kwa Huduma Center ya Embu. So tunahimiza wananchi, tunatangazia wananchi kwamba hizo IDs ziko ready, wakuje wachukue. Wale wali apply for replacement. Kuna wale pengine walienda kwa maofisi ya ID, ile original ama ile initial registrations, hawa wataendelea tu kupata hizo IDs kutoka kwa maofisi ya registration katika vituo vya utawala. Ya pili ni ya kwamba idara ya registration ya watu imeongeza capacity ya kutoa IDs. Vile unajua nationally, maybe kutoka mwezi wa 3, mwezi wa 4 tulikuwa na delays kwa sababu mashini ya producing IDs zilikuwa zimeharibika huko Nairobi, lakini sasa serikali imesha nunua ama procure zile machines mpya na production inaendelea vile inafaa.